Nikifika barabarani natembeaga mbali kwenye nyasi nyasi, naacha barabara. Si rahisi kugongwa gari wala pikipiki, natembeaga kwenye nyasi. Halafu nikifika njia panda, mimi mchungaji ni mjanja, naangaliaga kushoto, naangalia kulia, naangalia mbele, naangalia nyuma, halafu ninarudia kulia, kushoto, kulia, mbele, nyuma, halafu nachusha mbio. Huo sio usalama
Kabisa. Kabisa.
Hizo ni hatua tu unazotakiwa uzifanye ukiwa unavuka barabara. Kwa mfano, haya mawazo yako hayo haya, ukipiga mbio halafu nyongi ikakatika, si unaangukia katikati ya barabara, halafu na fuso inakuja mbio, nini kitatokea?
Amina, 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 amina. Amen.
Ni rahisi Hata kumkuta mtu amegongwa gari, amepata ajali, unasema hana akili huyu, ulikuwa unaenda wapi?
Kabisa.
Ulipita pitaje? Unajua nilikuwa na nini? Wewe bwana, hamna bwana. Wewe acha. Acha. Tunamhitaji Bwana.
Amen.
Tunamhitaji Bwana atulinde.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu za uharibifu.
Amen.
Kabisa. Hujawahi kumwona mtu pikipiki imemkosa, halafu kimuuliza anasema hivi, yaani mimi sikuiona, niliangalia huku, nikaangalia huku, sikuiona kabisa. Yaani imepita tu kwenye makalio huku, ikamkosa kosa. Halafu anabaki anatetemeka, anatetemeka kabisa, anasema yaani Mungu wangu, Mungu wangu, asante Yesu, sikuiona, sikuiona, niliangalia huku sikuona pikipiki, niliangalia sijui imetokea wapi. Imetokea wapi? Iko barabara. Tunamhitaji Bwana, yeye ndiye mlinzi. Biblia inasema kwenye ile Petro, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sheria za usalama barabarani ni lazima tuzizingatie, tuzifuate, tuzijue, lakini hazitoshi bila Bwana.
Amen.
Unataka kusafiri eti unasema unaenda garage, unapeleka gari yako, sawa, peleka, unaweka na tairi mpya. Au sasa ndio unajipa 100% kwamba hapa Iringa nafika na shida njiani. Hujui. Sasa ukiwa huko wewe, ikiamua kukufuata fuso na huko ndani ya gari, fuso tu inaacha njia, inaamua kuifuata gari yako, unaruka. Unakwepaje na hiyo gari yako?